Klabu ya Yanga Jumatano Novemba 19, 2025 imezindua jezi maalum kwa ajili ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu 2025-2026, huku zikizua gumzo mtandaoni kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka, baadhi yao wakionyesha kutokufurahishwa nazo. Yanga iliyopangwa kundi bila michuano hiyo na timu za Al Ahly ya Misri, JS Kabylie ya Algeria na AS FAR Rabat ya Morocco, ambapo mechi ya kwanza itachezwa Jumamosi wiki hii Novemba 22, 2025 kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar saa 10 kamili jioni. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema uzinduzi wa jezi hizo walipanga kuufanya Alhamisi Novemba 20, 2025, lakini wamelazimika ikawa jana sababu ya kupokea maoni kutoka kwa mashabiki kuhitaji haraka. Yanga wamezitambulisha jezi hizo kupitia akaunti zao rasmi za mitandao ya kijamii, ambapo kuna ya nyumbani yenye rangi ya kijani, ugenini rangi ya njano na ile ya tatu yenye rangi nyeusi. Muda mfupi baada ya kutambulishwa kwa jezi hizo, wadau mbalimbali wametoa maoni akiwamo Taimuli Hussein 24 kupitia Instagram alicomment chapisho lililowekwa na Yanga akisema, tafuteni mbunifu mwingine hapa, hamna mbunifu, hovyo kabisa. Mdau mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Arusha Fanboy amecomment, mimi ni mwana Yanga ila hizi hapana aise, nachoka baba yenu. Khalifa Khalidi Abdalla naye amecomment, mwaka huu tutanunua ila mmetushusha viwango. Vitenge original quality amecomment, jezi kama jeneza. Sharobaro wa Instagram TZ amekomenti, timu yangu lakini wacha niseme moyoni, mwakani hebu nipeni na mimi hiyo kazi ya kutengeneza jezi jamani. Naona ya njano kuna ngao, hivyo ni bora mnipe tu mimi kwa sababu mmeshashiba ubwabwa tayari. Msabaha Msabiznes amekomenti uzi uko poa, ila afadhali yule Sheria Ngoi tubonge naye kwa sababu ana jicho sana kwenye kutengeneza. Ndutum wa kwanza amecomment ni ngumu sana kuitetea Young Africans. Mdau mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Emma the Boy amecomment, is Sheria Ngoi still alive? We need him kwa kweli, akimaanisha ni kweli bado Sheria Ngoi yupo hai, tunamhitaji yeye kwa kweli. Sophie Cannavaro 23 naye akacomment katika jezi za rangi ya kijani kwamba ila Yanga jamani, mnataka tukaibe? Hali ni ngumu, uzi mkali. Afadhali hata ya huu kidogo nitauvaa, hizo zingine ni madikio, amecomment Alvan Scott katika chapisho la jezi nyeusi. Katika jezi hizo, kwa mujibu wa komenti nyingi za wadau, nyeusi ndiyo imekubalika zaidi ikifuatiwa na kijani kisha ya njano. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Linzi Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.